Leo hii Tanzania kuna manabii wengi wa uongo. Sasa watu wasipokuwa na roho wa Mungu, hawamjui Mungu, hawaujui utendakazi wa Mungu, wanakimbilia kwa manabii wa uongo na wanawaacha manabii wa kweli. Utauliza ni nini wanachokipata huko, lakini stili maisha ya kwao yanakuwa hayabadiliki kwenye chochote. Nisikilize, Kiswahili hakina maana nzuri nzuri sana. Kuna kitu tunakiita fake prophet. Kiswahili kinasema nabii wa uongo, si ndio? Lakini kuna kitu tunakiita false prophet. Kiswahili kinakwambia vile vile nabii wa uongo, lakini tofauti. Kuna watu ni fake. Yaani huyu fake sio nabii, hajaitwa na Mungu, wala hana nguvu ya giza, lakini yeye anatumia akili na kupanga vitu kuwaibia watu. Hawa ni wengi. Anajua kabisa mama wa miaka 60 lazima miguu iwe inamsumbua. Anajua kabisa kwa gauni ambalo huyu mtu amevaa ni maskini. Kwana anatumia tu akili, wala hahitaji vitu vingi. Mbabu akifikisha miaka 70 siaoni vizuri. Kana atakwambia huoni vizuri, huo sio unabii. Anatumia akili. Hana shetani, hana Mungu. Wamejaa sana. Lakini kuna hawa false prophet. Hawa ni manabii wa uongo ambao nyuma yao kuna nguvu ya giza ya kishetani. Unaweza ukaja kweli akakutabiria baadhi ya vitu, lakini maisha yako hayawezi kubadilika. Unabii wa Mungu unapoingia kwenye maisha ya mtu, ataiweje? Yule mtu atafika mahali. Nilikutana na binti mmoja miaka mingi imepita, wakati niko namuombea na Mungu akaniambia huyu anaitwa jina fulani. Alikuwa anaitwa Naomi. Akaniambia Naomi sio jina lake, jina ambalo mimi Mungu namjua anaitwa Monica, na ndilo alilopewa na wazazi. Ghafla nikabadilika, nikamwambia unaitwa Monica. Akashtuka. Hicho tu kiliweza kumtembeza miaka miwili mitatu kwenye ugumu, akiamini Mungu ananijua. Na baadaye Mungu akaja akambariki, amefanikiwa, yuko mahali. Hilo ndio neno la kinabii, hata alikuhitaji vitu vingi. Sasa huyu fourth prophet ambaye ana nguvu ya giza nyuma, hana tofauti na mganga. Sema yeye tu amebadilika, anatumia jina la Mungu. Nikikufundisha madhara, waganga ni manabii wa uongo. Nikikufundisha tu madhara ambapo unaenda kwa mganga akakuagua, nikikwambia tu madhara ambayo yanaweza katokea kwenye hatima yako na kwenye familia yako, hautaweza kurudi tena kwa mganga. Hey, sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa kuna watu maisha yao mengi yamepigwa ni baada ya kuingia kwenye makanisa ya manabii wa uongo, ni baada ya kuingia kwenda kwa watu wa uongo. Atakuombea tumbo, utapona tumbo. Kumbuka shetani haponyi, si ndio? Shetani hana uponyaji. Nikakwambia shetani hawezi kukupa kitu kizuri hata yeye atake. Yaani yeye ni muovu, hata kama anataka kukupa kitu kizuri hakiwezi kikawa kizuri. Nimekutana na kabinti kamoja ambako mama yake alipata ujauzito kupitia kwa waganga. Matatizo everywhere. Kwa sababu ni katoto kamizimu. Kwani ukienda kakuombea mguu wenye shida, mguu kapona, matatizo yanahamia kwenye tumbo. Hawaponyeshi, wanahamisha. Ndio maana mteja wa mganga anakuwa ni mteja wa mganga. Na kwenye hayo makanisa ambayo watu wanaenda, utajikuta mara ndoa inaisha, ndoa uchumi, inaisha uchumi, amefukuzwa kazini. Kwana unakuwa unaenda kanisani kwa matatizo tu, hautokaga ukue ujue Mungu wako. Kwa nini vitu vinahamishwa? Tatizo liko kwenye tumbo linapelekwa kwenye mguu, lipo kwenye mguu linahamishwa kwenye kichwa. Kwa wewe kila siku utakuwa unaenda kwa sababu ya matatizo, lakini unakuwa na ushuhuda, nilipona mguu, tumbo limenianza baada ya miezi miwili, kumbe ni kitu kilihamishwa. Lakini maisha yako hayabadiliki. Humo katikati ndo unakuta watu wana maisha mabaya, watu ni wazinzi, watu ni wezi, dhambi, kiu ya dhambi haitoki, mabaya yanakuwa ni sehemu yako. Kwa sababu gani? You are under a false prophet. Vitu vingine havihitaji hata akili nyingi. Unaona tu kabisa hapa ni uongo, hapa ni hela yangu inatafutwa, hapa kuna shida mahali. Ninaamini katika mafuta ya upako, ninaamini katika maji ya upako. Nimeshawahi kuombea mafuta yakafanya vitu vya kushangaza. Nimeshawahi kuombea maji. Natumia hivyo vitu, natumia. Ila utakuta tunauza. Sio kuuza ni vibaya au ni dhambi. Wengine wana lengo zuri tu ni ya kuchangia huduma. Lakini kuna wengine katikati ya hayo wanafanya vitu vibaya. Kuna wengine, sio wote wanaouza ni wa uongo, usinitafasiri vibaya. Wengine wanauza kwa sababu uchangie neema, uchangie kile kipackage, si ndio?
Ana lengo zuri. Lakini kuna baadhi ya wauongo wamepitia fursa hiyo hiyo, ndio unakuta maji inauzwa 500,000. Mtu ni mgonjwa, mtu maisha yake ni mabaya, mtu ni muuza mchicha. Mungu gani jeuri wa namna hii? Mungu gani katili wa namna hii ambaye anataka mtoze mtu tena? Okay? Kwa Mungu haupaleti hivyo. Lakini utakuta mwingine ana package vile vitu, anaviuza bei ndogo, 1000, 2000. Huyu anataka kucontribute kwa sababu 1000 iweze kumtajirisha. Lakini unaposikia mtu anakuambia ni 150,000, 350,000, unaona yuko after my money. Kwana sasa kanisa ili lisihangaike, lisiteseke, watu wanatakiwa wawe na dilo ya kupambanua, kuijua nguvu ya Mungu na kuijua nguvu ya shetani. Okay? Upako ni upako. Shetani ana upako, lakini upako wake umeharibika. Okay? Kwana ukiwepo kwa genuine prophet au nabii wa kweli wa Mungu, uko mahali salama. Prosperity ni sehemu ya kwako. Shatakarababoria. Ni kwa nini nakufundisha hivi? Nataka ufanikiwe.